5 alafu nikuje niulize hii swali cause DJ ako na story hapa anafaa nipe. Nani alivunja Trap Kid roho?
Ah, wewe, wacha.
Si twende to number 5.
Yo. Madhaya pia ni poko, mali mbaya ni mboko, so haina ukoso lo, twayofala kwa soko, twayofala kwa soko, twayofala kwa soko, twayofala kwa soko, twayofala kwa soko. Yo, stoko imetoka Stockholm, so hakuna vile.
You wanna make a noise, you wanna
Charlie fucking Poppy, the president of Pluto.
Fire, man. Desperado.
Bampita anko demi omucumi di mu Steve Anko nakowebya dondada tonyumiza dondada okusaba tata kunyumiza mbaga tuli ku mbaga kusuubiza nziga eh. Oyo doni wambwa tujja bagamba kyakudde baaba.
Umegusa penyewe. Are you whining and I like it? Brace up your body, pon it up. Girl, your body nice and proper. Come back it up and it dada.
Ai, ya piano piano ama piano sijui imekaa for hey, tulikuwa tumepotea kidogo hatujarudi, lakini Nesa Nesa imeleta hapa. But before tuende hata kuchambua hizi dakika 2 tu, DJ ulikuwa unasema kitu about pesa, that different eras, different situation. So how is it? Mbona unasema haiwezi work for you?
Mi ile kitu yenye najua ni msichana anatakanga tu pesa. Mambo na true love iliisha kitambo na kina guka zetu.
Okay.
Yeah.
So saizi
Saizi kama kijana una do, mambo ya wasichana we chorea, achana nayo, tafuta pesa. Hiyo nguvu yenye unaenda kushinda ukitext msichana wenyewe pale hey hey nini nini. Bro, we hiyo nguvu divert it. Weka kwa mali unajijenga. Huyu msichana kuna msee mwenye anamtext, anamwambia cheki ni aje leo kwanza ni Leo ni Friday.
Leo ni Friday.
Leo na wewe utaambiwa leo utatext na itajibiwa kesho ama Monday. Wewe umekazana una do.
Hakuna stima kwetu.
Tafuta tu pesa. Yaani wewe jijenge. Yaani kama unajua kuna kitu yetu unafanya wewe just work on yourself. Wasichana wanataka pesa.
Wadau. Mwenye alifanya hiyo kitendo kwa huu kijana.
Si mambo na kuvunjwa roho ama anything. Ni reality.
Who said it's a reality?
Venye kuko.
On what scale did people use to say it's a reality?
Oh, okay, unajua mimi si relationship advisor. Mimi si date. Kitu ya kwanza. Mimi siko kwa relationship.
Ma DJ wote wanasemanga tu hivyo.
Mimi siko. Na kama kuna mtu anajua tuna date pale, apige simu hapa studio a confess. Hakuna.
Director ako like napiga saizi.
So, na unajua referee achezangi ka ball.
But si lazima akuwe akijua experience.
Mi naona side zote.
Lakini si lazima ukuwe the best referee ni mwenye amecheza game.
Amecheza game, nishaikuwa huko.
Alafu akapata injury.
Nishaikuwa huko. Ni kama yani kutoka Egypt na wewe unaambia mtu atoke Egypt. Huko huwezi sema kitu una experience.
So basically what you're advising on is from a personal thing that you've gone through, but it's not a reality of what is happening. It's just from your personal point of view.
Might be a reality. Unajua mimi bado mimi ni DJ, niko kwa entertainment industry, so naona venye kunaenda.
Unaona.
Naona, yeah. But si kama uko kwa unaona relationship yako pia inaenda poa. Unaona it is heading somewhere. Wewe jikaze tu kama unaona mtu wako pia na submit. Wewe jikaze. Lakini relationship
Mboka mukuchu.
Relationship, siambii watu pia wa break up. Siambii watu pia wa break up. Ni wewe ukue utumie sense, common sense. Uangalie tu, uangalie maisha yako, uone unataka nini. Unataka huyu msichana kujiprove ama Unamtaka yako like Ukishampata, then what next?
Ni unampataka kumtaka. Wewe mwenyewe. Ah.
Yeah.
'Cause wengine wetu, I think wengi tunapotelea why tuna get hakuna the so called love. Me believe love is there.
Love is there.
I believe true love is there.
It is the strongest magnetic force in the universe. So love, it is there.
I believe for me, love, true love exists. You can love someone if you guys decide, Yeah, if you
True love exists. Na venye watu wana break up, manzi unasikia King Kaka kaka, kaka, kaka.
Shida ni hiyo, unaona venye umesema, umeona venye umesema, again after umempata, what next? Watu hawajui, wako na psyche ya mi nataka kunimpate. Ndio mbogi ni Ukisha
Nataka tu nimpate. Kishagonga. Gonga then
ukisha nini hiyo, mkishakaa siku mbili, you're not learning, you're not adjusting to the mood, because again, kama mi nilikuwa napenda kukula ugali omena nikiwa solo, mwenye nimeleta akulangi ugali omena, si unaona lazima tu try kuadjust. Lakini again wengine tuko zile za maboys wangu watanionaje? Wengine wako kwa toxic relationship cause maboys wali approve.
Wali approve.
So huwezi taka ku break up na huyo mtu because maboys wata wana do it because of the society,
Ama wengine wanaogopa kunini juu huyu nikiacha huyu manze sitaipata mwingine.
Kurudi tena. Anyways, leta kwenda to top 5 in Africa. DJ, uko na hiyo list. If you are the one selecting this list, ni ngoma zipi ingekuwa yako number 5 up to number 1 before nisome list ya wale watu wametoa?
Juu ya time, number 5 venye iko King Kaka, Scar, Suicide, Soko.
Yeah, okay. Wako fiti.
Iko poa. Number 4 ningepea Spice. Hiyo ni Uganda dancehall, iko poa sana.
Yeah, true.
Alafu number 3
Minister of Enjoyment.
Tulia.
Yeah, okay. Okay.
Hapo ya Chris Martin na Arrow Bwoy. Then number 2 napea hawa Tanzania, Rayvanny, Nesa Nesa. Then number 1. But leo ni Friday jo. Leo ni Friday.
Lazima.
Enjoyment, Minister of Enjoyment. So Laho.
Lakini Huwezi enjoy bila kakitu kwa mfuko.
Ai, nani alisema? Raha unajipa mwenyewe mtu wangu.
Okay. Nafurahia.
Raha unajipa mwenyewe. So usidanganywe. Ile kitu yenye nasemanga, wewe kama unajua tu unapumua, hiyo imetosha.
Hiyo ni raha yenyewe.
That's enough comfort. Usipewe pressure na social media. So number 1 tunapea Shallipopi, Lao.
Speaking of Shallipopi, the list that you guys voted for is number 5, Isoko King Kaka featuring Scar Mkadinali, featuring Sewa Said. Then number 4 is Shallipopi Laho. Then number 3 is Guakwite Guoba remix, that is from Uganda, Spice Diana featuring Uncle Chumi. Hey, this ngoma for sure is a good one. Then number 2 is Hapo, that is Arrow Bwoy featuring Chris Martin. Chris Martin coming back. Oh man, this guy. And then number 1 is Nesa Nesa Rayvanny featuring Diamond Platnumz pale hivi kwa Tanzania. Na hizo ndio imekuwa list for top 5. But in the meantime, DJ, nataka uambie watu kwa hiyo kamera wanaweza kupata wapi and what's your weekend like?
Unaweza nipata pale social media, kila mahali DJ Trap Kid. YouTube @DJTrapKid. Mix zangu utazipata pale Hear This, Mixcloud DJ Trap Kid. Manze mnipige support. TikTok kila mahali DJ Trap Kid. Leo niko Celtics Lounge. Club imefunguliwa Rongai mpya. Noma sana. Iko hapo along Serenity Road. Utanipata hapo. Vile vile kesho ndakuwa hapo. Sunday nakuwa side za Utawala, the Pin Lounge. So tupatane Pin Lounge Sunday.
Sunday. Ndio.